Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Thibitisho wa hilo goli ambalo of course goli ambalo alofunga, lakini maelezo bado mpaka sasa bado maelezo ya sababu hasa ya msingi ya huo mpira kutokuruhusiwa kwenda golini bado yani kutokuruhusiwa kwamba kutafsiriwa kama ni goli bado so far haieleweki sababu hasa ni nini, kwa sababu ni mpira kama ni offside, mpira kona haina offside, kwa sababu kona mpira sehemu ambayo unakaa ni sehemu ya mwisho, ni goal line, kwa hiyo hakuna definition ya offside. Lakini sababu nyingine bado mwamuzi ndio anaweza kaelezea kwamba kwa nini hakuruhusu huo mpira kuwa ni goli, kwa yani kutafsiri kama ni goli mpira ambao umeingia nyavuni.
Ya, na bado kuna ngumu na nasema kwamba kwa taarifa sawa zimeweza kusema, lakini bado kwa uhakiki wa picha za kwetu tunataka tuthibitishe kwamba kile ambacho kimezungumzwa kutoka huko ni kweli au sio kweli, kwa sababu kilichosemekana kwamba linyanyuliwa kibendera, lakini kwa picha tunazoziangalia hapa hatuoni kile kibendera, kwa sababu kibendera kilinyanyuliwa kabla mpira hujafika kwa Tuisila.
Yeah.
Unajua ukiangalia
Yaani kama ambavyo amezungumza hapa Ali, yaani kama tukisema kwa concern labda kwa ilikuwa ni offside, haiwezekani kuwa offside kwa
Ali.
offside hakuna, there is no offside,
mazingira au kama ilikuwa ni foul, hamna foul unless kama labda hiyo picha ikirudishwa,
hakuna foul.
Yeah.
kama mwamuzi labda aseme ule mpira kabla hujamfikia Tuisila, pengine labda ulikuwa umepita nje ya uwanja na kweli no,
Lakini sasa no, hata hebu weke slow mo hata hapa hapo, unajua hiyo slow mo, unajua ukiangalia katika hali ya kawaida waweke slow mo, lakini pia anionyesha hata na mimi hapa, yaani anionyesha na mimi, unajua jinsi ambavyo uliopiga, unajua caving yake aliyo cave, ukicave hivi hivi
tuweze kuona ile curving
Kwa ina
unaweza kusema kwamba ukicave unaweza kusema kwamba mpira uzunguke hivi, lakini kwa goli pale lilivyokuwa, kwa jinsi ambavyo yeye alivyo cave, yani mpira ulikuwa ndio amecave, lakini hakuwa unazunguka kuscroll kwenda nje
yeah. Hapana, alivyo curve pale,
kwa sehemu ambayo alikuwa amesimama
kwa sehemu ambayo alikuwa akasimama, yani movement yake bado, yani jinsi ambavyo alivyo cave.
yani kimsingi hakuna justification,
Unajua goli si last line ndio hii hapa hii. Mimi nikielekea hivi ni kusema nime cave hivi, unaweza kusema yani goli sio hapa.
afu uende tena nje,
Unaweza kusema sawa Patrick bana, ule mpira ulipita kwanza kwa Patrick hivi, alafu ndio ukarudi ndani.
ulizunguka kawaida, yeah.
Lakini kwa jinsi ambavyo nilivyokaa mimi hivi na last line hii hapa nika cave hivi, yani mpira hauwezi kuzunguka huko kwa
Alivyosimama pale pale kwenda nje,
lazima uingie ndani zaidi.
lazima utakuwa ndio nime cave, lakini utakuwa umefuata. Kwa hiyo hata jinsi mwenyewe alivyo cave pale ndio teknolojia, lakini bado ni vitu ambavyo vinavyoa bado maswali ambayo ni yeye mwenyewe ndio anaweza akaelezea.
yani kitu pekee ambacho kinaweza kikatuambia kwamba sio goli ni kusikia maneno ya line one ambaye alizuia, lakini so far so good, it was a clear goal.
Of course ndio anaweza kawa na sababu
Tukiangalia kwa mpaka saizi kwamba ni goli, lakini sasa kwa sababu yeye ndo alikuwa amekataa goli, anaweza kawa na maelezo zaidi ya haya ambayo tunafahamu, kwa maana ya offside haikuwa offside, walikuwa sehemu nzuri, kulikuwa kuna follow yote ambayo imetokea, na hata kichwa ni clear head ambayo imefungwa imeenda kuingia, lakini kwa sababu alikuwa amenyosha, lazima atakuwa ana sababu, na ndio maana kuna bench commissioner na watu wengine atakwenda kutoa maelezo ambayo yatafanya pengine tubadilishe hiki ambacho tunakiamini kwamba itakuwa liwe goli na pengine sio goli.
anaweza kawa na sababu ya kuelezea. Of course ana sababu
Lakini kwa ujumla wake it was a clear goal.
Ya, kwa kile ambacho unakiongea Salamba ni watu wengi na nadhani pia kutakuwa kuna malumbano kutokana na kile kilichotokea, lakini hali halisi iko hivyo.
Yeah.
Lakini pia niweze kusema kwamba pamoja na situation ambayo tumeona, naweza tukapongeza pia wachezaji wa Yanga kwa sababu au na mashabiki, kwa sababu haijatokea vurumai aina yoyote so far tokea pale walivyoenda kuulizia hiyo situation ilivyotokea, lakini pia hata umeona mpira umemalizika na nahodha pia ameweza kuzungumza akiwa so calm kutokana na yale ambayo
calm down. Of course, yeah.
Na ni kweli kimsingi, kwa sababu kwanza hata kama ukisema labda ufanye purukushani,
yamereflect hapo uwanjani.
Of course ni haina mantiki ya ndio maana ya mpira, maana ya mpira.
inakuwa haina mantiki yoyote, kwa sababu mwisho wa siku maamuzi yapo kwa mwamuzi na ameshaamua kwamba yule mpira utakuwa, lakini baada ya pale tena mpira uliweza kuendelea.
Yeah.
Lakini ukiangalia bado nafasi nyingi ambazo walikuwa wametengeneza hawakuweza kuzitumia, kwa sababu sio nafasi pekee ambayo Yanga wangeweza kuitumia kupata goli, isipokuwa tu bado nafasi nyingi wameshindwa kuzitumia, lakini pia hata umakini wa mtu mmoja mmoja katika mechi ya leo hii haukuweza kuwa vizuri, na hata mwalimu kipindi cha pili pengine kutokana na pressure ambayo alikuwa nayo, nakuta anakuja kumuingiza Ditram Nchimbi ambaye tulitegemea anakuja kuleta push, lakini anampeleka kwenye upande wa kushoto ambao anakuwa hayuko vizuri sana.
Data
Lakini ukiangalia hata mtu kama Saido itakiwa Muda mrefu aweze kumpumzisha kwa sababu alikuwa anashindwa kuendana na kasi ya mchezo. Ukiangalia Faisal pamoja na Mauya, kazi yao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha timu wanaisukuma na mipira iweze kwenda kwake yeye, na yeye alikuwa anatakiwa jukumu la kwanza kuweza kutoa mipira kwenye wingi ili aweze kushambulia, lakini yeye alikuwa yuko chini. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo setup, lakini hata utayari na hata viwango vya mtu mmoja mmoja wachezaji wa Yanga hawakuwa kwenye good quality. Ukiangalia mtu kama Yacouba amekosa magoli mengi ambayo pengine yangeweza kuwafanya kuweza kuyatumia. Kwa hiyo unapokuwa na timu ambayo ina watu ambao wana quality, watu ambao wanaweza matokeo, maana yake hata makosa kama haya yanaweza kwenda kufutika. Lakini ukiangalia bado quality, ukiangalia kujitoa kwa wachezaji wa Yanga walikuwa wako chini, na matokeo ambayo yamepatikana katika mechi ya leo maana yake yalikuwa yamedeserve, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa nani wa Namungo waliweza kwa contain, walipunguza pressure na Yanga wakawa wamekosa njia mbadala ya kuweza kwenda kucounter, kwa sababu kama timu inaingia na kwenda ku slow down temper, na wewe ni timu kubwa, inatakiwa uende kuhakikisha kwamba unakwenda kufast na mashambulizi. Lakini ukiangalia dakika ya 60 mpaka dakika 90, hata mpira ukitoka kwenda nje kurusha, angalia ambapo walikuwa wanatembea, yani uoni ile hali ya kutaka matokeo, ya kutaka kuokoa muda ilikuwa ipo. Kwa hiyo mechi ambayo kimsingi matokeo yamepatikana bila kufungana, lakini Yanga walikuwa hawako katika ubora ambao pengine tulikuwa tunatarajia.
Ya, wakati unaongea haya tukijaribu kuona kama inaweza ikawa imewezekana kupatikana picha sahihi. Yanga Namungo nao pamoja na kuweza kuwadhibiti Yanga dakika za mwisho kipindi cha pili, karibia dakika 15 walifanya mabadiliko ambayo walifanya waende kulemewa, yani kwa kiasi kikubwa Yanga kuweza kudhibiti mpira. Aina ya wachezaji ambao walitolewa ndio waliokuwa wachezaji wanaisumbua Yanga. Mabadiliko ya kiufundi ukiangalia yalikuwa yanalenga nini na
Na hapo ndipo nafikiri ndio mabadiliko ambayo yalikuwa na madhara, yani yalikuwa na faida zaidi. Ndio Namungo alifanya mabadiliko, lakini hayakuwanufaisha zaidi ya kuwanufaisha Yanga kutokana na kipindi cha kwanza mtu kama of course Leonard Lusajo ni mtu ambaye alikuwa kwanza anashika mpira, ana attacking minded, ni mtu ambaye ana attack na ana hatari pale mbele. Sasa mabadiliko ambayo waliyofanya Namungo, waliingiza watu kwa ajili ya kwenda kudefend na sio kwenda kuattack. Sasa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kilitoa manufaa kwa Yanga zaidi, na ndio sababu hata ukaona second ball, mipira pili karibuni mingi ambayo kipindi cha pili Yanga walikuwa wanaiwin kwenye safu ya kiungo, kwa hiyo akawa wanajikuta yani wanapush. Wakati kipindi cha kwanza muda mwingi mpira ulikuwa upo katikati, lakini kipindi cha pili baada ya mabadiliko kufanyika mara nyingi mipira ya pili karibuni migongano yote mipira ya pili Yanga walikuwa wanafanikiwa kushinda. Uliona hata movement za Zawadi Mauya ziliongezeka, movement za Faisal hata kuna wakati alikuwa anasogea mbele zaidi hadi kwenye 18, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Sasa hiyo ni kwa sababu ya mipira mingi ambayo walikuwa wanaiwin, walikuwa wanaiwin kwenye karibu ya katikati ya uwanja kwenda kwenye goli la Namungo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho hakikuinufaisha Namungo, kilinufaisha Yanga kwa kipindi cha pili, ndio sababu Yanga mara nyingi walikuwa wanapeleka mashambulizi kwa rahisi zaidi.
Kuna nyakati ambazo defense ya Yanga ilikuwa iko kwenye pressure, walipokuwa wakifuatwa mipira mingi ilipotea. Tumeona mipira akipoteza Bakari Mwamnyeto, lakini pia Job naye akipoteza mipira pale ambapo washambuliaji Namungo walikuwa wanaenda kulazimisha. Tatizo ni uwezo wa wachezaji walinzi kumiliki mpira au ni ubovu wa uwanja uliokuwa unafanya washindwe kufanya kile wanachotaka?
Ukiangalia katika leo hii, yani makosa mengi ambayo walikuwa wanafanya na safu ya ulinzi ya Yanga yamekwenda kulindwa na ubutu wa safu ya ushambuliaji ya Namungo.
Mpira
Walikuwa wanafanya makosa mengi ambayo kama safu ya Namungo wangekuwa wana utulivu, maanake Yanga wangeweza kuadhibiwa. Bado Mwamnyeto amekuwa tatizo moja la kukosa utulivu, lakini pasi ambazo alikuwa anazipiga, kwanza anapigia ndani, lakini nyingi zinakuwa zinakamatwa, na sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu amekuwa akifanya makosa yale yale, lakini bahati nzuri wale ambao wanakwenda kupata ile mipira wanashindwa kwenda kutumia hizo nafasi.
kuna square
Ukiangalia bado leo hii muunganiko kati ya Keye pamoja na Jobu hawakuwa kwenye ubora mzuri. Wakati mwingi walikuwa wanakimbia katikati na kupelekea kwamba muda mwingi wao wanakaa kwenye gap kati na mtu mwingine, isipokuwa tu safu ya ulinzi ya kiungo ya Namungo na ushambuliaji, option yao ya kwanza haikuwa kwenye kushambulia. Wakati mwingi walikuwa wanakwenda kupoza mpira na walikuwa hata wakienda kushambulia unakuta mbele wanakuwa na mtu mmoja ambaye anakutana na watu watatu, inapelekea kuweza kukosa option.
yeah.
Kwa hiyo kimsingi bado ile partnership kati ya Jobu pamoja na Mwamnyeto bado haijaweki aweke out. Ingawa leo hii hawajafungwa, lakini kama inatokea mechi yenye pressure pengine yale makosa yangeweza kuonekana, lakini pia hata ubora wa Kibwana pamoja na Adeyun bado wamekuwa hawana msaada kwenye kuisaidia timu kwenye kushambulia, lakini pia hata kufanya replacement.
Hadi
Kuna wakati unakuta Jobu anataka kusogea juu kwenda kushambulia, unakuta mtu kama Kibwana Shomari baada ya kulikava hayupo na yeye anakuwa amekaa mbali.
ya recovery
Kwa hiyo nafikiri bado setup Nadhani mwalimu ni mpya anaangalia, kwa hiyo kuna makosa mengi ya mtu mmoja mmoja na makosa mengi ya kimfumo ndio inapelekea wao na wakati mgumu.
wanapanda wote.
Kuna wakati unawaangalia Yanga huwezi kujua wanakwenda kucheza na staili gani, huwezi kujua, yani unashindwa yani hata kuperspect kwamba pengine goli linaweza likatokea kulia au katikati au kushoto, kwa sababu bado hawaonyeshi.
Amezungumza vizuri kweli. Huyu kijana naamini athiriwa zaidi.
Mtu akichukua mpira mwingine haonyeshi, yani ile kule kuelekeza kwa pengine mpira akichukua Nyembela unakwenda sehemu fulani. Kwa hiyo bado nafikiri timu imekuwa haipo kwenye wakati mzuri. Kitu pekee ambacho kinaweza kikawasaidia ni kutumia uzoefu au uwezo wa mtu mmoja mmoja kupata matokeo.
Amezindua na Karimu. Mzee
Lakini kama timu kutengeneza setup bado wamekuwa wako chini na bado wana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba wanaweza kuwini pressure ambayo tunayo, kwa sababu kipindi hiki bado timu zipo kwenye pressure na timu nyingi zinakuwa zinazuia. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao wana uwezo wa kutumia madhaifu au kuforce walinzi wa timu pinzani wafanye makosa ndio waweze kupata matokeo.
Ingawa kwenye mpira ambao wanaocheza, kwa mfano katika ukitafsiri hizi mechi ambazo wamecheza chini ya mwalimu kwenye timu ya kocha mpya Yanga, utaona aina ya falsafa ambayo yeye anaamini ni kuchezea mpira. Ndio sababu umeona kumekuwa na pasi nyingi sana zinapigwa. Unaona hata kuna kiwango cha composure kwa baadhi ya wachezaji. Unaona pasi ambazo zinapigwa kwa sababu ndio falsafa ya umiliki wa mpira ndio huwa inasaidia. Lakini bado objective football especially katika mechi hizi hapa ambazo ni mechi za mwisho za kuelekea kwenye.